Kwanza anauliza talqin baada ya kuzika maiti, kwa watu wanasoma dua tunajua ya fulan ibn fulan الآن يأتياك الملكان موقران موكلان فلا يفزعاك ولا يرهباك فإنهما خلق من خلق الله تعالى فإذا سألك من ربك فقل إلى آخره. Wanasoma, je, imethibiti? Hapana, hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsomea mtoto wake Ibrahim baada ya kufa, na Ibrahim hana dhambi mpaka wewe mwambia fanya hivi fanya hivi. Hadithi ni dhaifu kabisa, na Imam Nawawi anasema hajathibiti, ni dhaifu. Sasa watu wanasoma wameona hadithi hii hawajua kama ni sio sahihi, lakini ni hajafanya Mtume Muhammad sallallahu talqin. Na neno talqin inaitwa mtu wewe unasoma, yeye anasoma baada yako, yani kama sema ba, hauwezi kutamka vizuri, unasema ba, ile neno la Kiarabu talqin ni nini? Kutamkisha. Neno talqin kutamkisha, na hii talqin imekuja katika mtu wakati anakufa, unatamkisha la ilaha illa Allah. Tumesema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, mlaqiniyeshi maiti yenu. Maiti maana anakaribia kufa, mtamsheni atamke la ilaha illa Allah. Lakini katika kaburi yuko hadithi, lakini hajathibiti, ni hadithi dhaifu. Yuko watu wa Sham wanafanya kazi hivi, lakini hadithi sio sahihi.